Na hii leo tupo katika ni kama kaunti ya Kiambu, ni kama kaunti ya Nairobi. Naambiwa kwamba eneo hili upande huu tupo katika kaunti ya Kiambu, japo mpaka wa kaunti ya Kiambu na mpaka wa kaunti ya Nairobi si mbali sana kutoka eneo hili. Nazungumzia Githurai 45, na hapa tunatangamana na wananchi ambao wamejitokeza kupitia kwa mkusanyiko wao Bunge la Wananchi hapa Kiambu ama katika eneo hili la Githurai 45. Wanasema wako tayari kuchangia kwa masuala mbalimbali ambayo yanalikumba taifa, na isisahaulike kwamba msikilizaji, huenda mtaa wako ukawa ndo mtaa ambao tunakuja labda wiki ijayo, wiki ile nyingine na kadhalika. Kumbuka tumesema kila siku ya Jumatano, every Wednesday, katika Bunge la Maisha tunakushirikisha wewe ili sauti yako vile vile iweze kusikika ndani ya Radio Maisha. Bila shaka hii ni radio zaidi ya radio na tuko mbele pamoja. Jina langu ni Dalmas Sakali. Asante Mandrio pamoja na Sugar Boy na kikosi kizima upande ule wa pili, kazi safi. Kabla ya kuanza kuzungumzia masuala ambayo bila shaka tumeyaratibu na ni masuala kadha wa kadha, niruhusu niweze kumtambulisha rais wa Bunge la Wananchi katika eneo hili la Githurai 45. Nitakuwa nazungumza naye kwa ufupi tu aweze kunieleza jina lake nani na mambo yako namna gani kwa ground. Bingwa, labda nikukaribishe, tueleze jina lako na utueleze hali iko namna gani hapa Githurai 45 kwa ufupi.
Ya, kwa majina ni Gamal Said Mkoya ambaye ni rais wa Bunge la Mwananchi la Githurai. Kwanza kabisa tunashukuru Radio Maisha kutukujia kwa ground, kwa sababu sisi ni watu wa kusikiza ground. Sisi kama wanabunge la Githurai kuna maswala mengi sana ambayo yametulazimisha ili tukuje pamoja na mkusanyiko, tutengeneze baraza au bunge la kuweza kuzungumzia mambo yetu. Kwanza kabisa, jambo la muhimu kabisa ni kwamba kama wananchi wa Githurai na Kenya pakubwa, ni kwamba tulionelea kwamba constitution yetu inatueleza kwamba article 1 kwamba raia wanaweza zungumza mambo yao wenyewe, wanaweza jifanyia mambo yao wenyewe na mengine wanapea wanasiasa mamlaka fulani. Katika hiyo hali sisi tukaamua kwamba tutazungumza mambo yetu, tuje pamoja ili tuweze kushirikishwa katika maswala ya uongozi ya nchi hii. Hatutaki kulia tu, tunataka pia tupeane suluhisho katika shida ambazo zinatukumba. Kwanza kabisa, wana Githurai oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Mmekaribisha Radio Maisha? Mmekaribisha Radio Maisha? Sasa kwanza kabisa mnajua nchi yetu imekuwa katika hali tata. Kuanzia jana na juzi tumekuwa na shida. Vijana wanalia kwenye mitandao, wazazi wanalia kwenye mitandao, vilio vimezidi. Hata wabunge tumeona wanalia kifo cha mtetezi Albert Ojwang.
Na hapo hapo naona mwenyewe tayari ushaweza kunitambulishia mada ya kwanza kuhusiana na Albert Ojwang ambaye kisa chake ni cha kusikitisha kweli kweli. Kijana ambaye aliweza kukamatwa maeneo ya kule Homa Bay na kusafirishwa all the way hadi katika kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi. Na yaliyoweza kufanyika yakafanyika. Maafisa wa polisi walitoa maelezo fulani eti kajigongesha ukutani katika jaribio la kuweza kujitoa uhai na kajitoa uhai, lakini shughuli ya upasuaji ambayo imeweza kufanyika jana inaonyesha mambo mengine tofauti, na najua hapo ndipo rais ulikuwa unaelekea. Sijui wewe kama mwananchi unaweza ukazungumzia vipi? Wewe kama rais wa Bunge la Wananchi hapa Githurai unazungumziaje tukio hili la Albert Ojwang?
Mimi kama mwananchi, mimi kama rais au mwananchi wa Kenya, ningependa kulaani tukio hilo kabisa. Tunalaani au tulaani? Kwanza kabisa kama rais wa bunge, shida kubwa ni kwamba wabunge wetu leo na jana wamekosa kufika kwa bunge kwa sababu wanaogopa. Wanahofia kwamba utazungumza ukweli alafu ujikute katika hali ya Albert. Nimechukua siku mbili au tatu kuhakikishia wabunge kwamba tuzungumze ukweli na tusiogope, na kwamba kama babu zetu, kama viongozi wetu watangulizi wangenyamaza na wakuwa waoga, mzungu bado angekuwa anatutawala. Kifo cha Albert kimetuvunja roho na ni jambo ambalo limefanya nimevaa black kuashiria kushikamana na wale watu wote ambao wanalia kifo cha Albert. Askari wote ambao walihusika katika kifo cha Albert kwa sababu walitueleza uongo, tunaomba serikali, tunaomba rais wasifutwe tu, wasikuwe interdicted, Wakuwe arrested na wawekwe ndani ili hii hali iweze kueleweka. Tunajua mambo mengi yamesemekana. Tunajua kutakuwa na propaganda from both side. Jambo muhimu ni kwamba askari walitoa ripoti fulani na wachunguzi wa mwili walitoa ripoti tofauti. Wanagithurai na Wakenya wote watetezi wa haki, wale ambao wanahisi kwamba wamefinyika wakati kama huu, wamekuwa na huzuni sana. Albert, tembea salama, tutakufikia, ila kifo chako hakijaenda bure. Sisi kama Wanagithurai na mimi kama rais naambia Wakenya wote msikate tamaa. Wakenya wote msikate tamaa, msikuwe waoga, lakini pia nawahimiza tukue na wisdom. Tukue na wisdom na heshima katika mambo yetu.
Labda nitazungumza na mwanabunge mwingine, najua hapo wapo wengi kweli kweli. Nitazungumza na bingwa hapa aweze kuzungumzia bado kisa hiki cha Albert Ojwang ambacho bila shaka ni kisa cha kusikitisha mno, tukio la mauti ambalo lingeweza kuepukika. Labda tueleze jina lako na utueleze hivi wewe kama mkazi wa hapa Githurai, wakati unaona tukio kama hili la Albert Ojwang unajihisi vipi? Tuanze na jina lako.
Wanabunge power. Wanabunge ria. Mimi William Samoei nakwambia mimi ndio John the 45. Na mimi nataka kuzungumza namna hii. I want to ask, there are so many questions that are not answered kwa hiyo mambo ya Albert Ojwang. Mbona mkamshika mkamtoa Homa Bay na kuna Central Police Station pale Homa Bay na kuna DCI pale Homa Bay? Why should you not mpeleke pale DCI Homa Bay mumuulize maswali, akipatikana kwamba ako na nini kesi ya kujibu hiyo mambo ya publishing of information, false information vile mlikuwa mnasema, ama ni character defamation, hiyo ni kesi ya crime, si makosa kubwa, hiyo ni civil. Mungemsummon tu mumwambie kesho tunataka mkuje ujibu kitu fulani. Lakini kwa sababu mimi huwa nasema kila siku, kwa sababu hii serikali kuitetea ni ngumu sana, manake rais na kikundi chake wameshindwa kufanya kazi, na kwa sababu wameshindwa kufanya kazi, watajaribu kusuppress every voice yenye inajaribu kusema ukweli. Kitu ya kwanza, wewe kama kweli wewe Bwana Langat, kama wewe ndio ulikuwa complainant, the only thing, because you are learned, uko under an office, the only thing ungefanya kwamba ungefile a complainant na uende ushtaki Albert kwamba anapeana false information about you. Lakini what did you do? Wewe ulipeana command, na I'm sure the command ilitoka kwako, kwa sababu haiwezi fanyika kwamba askari watoke hapa waende paka Homa Bay wachukue kijana. Kijana was so innocent, yeye anajipeana kwa askari kwa sababu yeye anajua kwa hakika hakuna makosa amefanya. Beyond that akakuja Nairobi. Then nyinyi polisi, kwa sababu na is a high time, is a request kama bunge la Githurai sisi tunaomba is a high time polisi waanze kuchukuliwa before above mtu amepata C plain and above. The problem that is affecting Kenya ni kwa sababu polisi anatoka kwa shule kama haja qualified mzuri, the qualification is D+. Akienda pale Kiganjo pia masomo yao haipewi ile masomo yenye ina ya kudeal na situation. Another question yenye najiuliza, mlikama hapo na nini another propaganda kwamba mlikuwa mmefungia huyu jamaa peke yake kwa cell. Okay, kama mlikuwa mmefungia huyu jamaa peke yake kwa cell, how did you came up with a narrative kwamba jamaa alijigonga ukuta? Does it mean kwamba akijigonga ukuta kwa hapo huyu askari wa jela, huyu askari wa hiyo jela alikuwa anamwangalia akijipiga ukuta? Kama alimuona akijipiga ukuta, what effort huyu askari jela alichukua? Mi am sure pale Central Police Station huyo OCS hajui kitu iliendelea, na niko sure huyo mtu wa occurrence book pia hajui, huyo officer on duty hajui hii kitu. Stop interdicting ni small fish. Hatutaki hao maaskari wadogo wadogo, tunataka zile fish kubwa, zile samaki kubwa ziko hapo juu, the big fish like Langat, kwa sababu wanabunge power ni kwa sababu tumeshinda tuking'ang'ana kwa hii nchi. Hii nchi is not because of ukuwe umejulikana ndio ukuwe sasa hapo, kwa sababu atu mna guard Lang'ati hapo, na how comes Douglas Kanja unaenda kupeana report na mtu mwenye ako complainant amesimama hapo mbele yako anasikiza chenye unasema? Is high time Douglas Kanja mkuwe transparency and accountable.
Lakini wacha niwe devil's advocate katika kisa hiki na msinimalize. Kuna baadhi ambao wanadhani kwamba, na tunakubaliana sote kwamba hakuna Mkenya ambaye anafaa kufa kwa sababu ya kuweza kuchapisha taarifa zozote zile, na iwapo kuna mtu amekwazika, kuna mchakato wa sheria ambao unafaa kuweza kufuatwa. Lakini baadhi ya wakosoaji wa hasa vijana mtandaoni wanasema baadhi ya vijana wanakosea heshima viongozi, kwamba baadhi ya vijana wanarusha cheche za maneno, wanarusha matusi katika mitandao ya kijamii. Tuliona kilichofanyika juzi kwa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ikambidi Rais William Ruto aweze kuomba msamaha. Najua swala la msamaha iwapo alimaanisha ama hakumaanisha ni mjadala wa siku nyingine. Sijui nani anaweza akachangia hili. Mnadhani kwamba baadhi ya vijana vilevile wanapotoka kimaadili katika baadhi ya ujumbe unaorushwa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya maneno ambayo yanasemwa katika mitandao ya kijamii? Labda baba utatueleza jina lako na uweze kuchangia hilo. Unadhani baadhi ya vijana pia nao wanafaa kidogo warekebishwe kimaadili? Tuanze na jina lako.
Yes, kwa majina mimi naitwa Charles Momanyi. Kama K2 mtetezi wa Matiang'i kutoka Bunge la Mwananchi la Githurai. Mimi ya kwamba wacha niseme hivi, katika kwa mitandao, kuchangia kwa mitandao kuna kuanga na heshima ya kuchangia kwa mitandao. Wale ambao wenye wanaandika kwa mitandao matusi ni wachache sana, lakini wengi kusema ukweli, kwa vijana hii Kenya wameerebuka na wamekuwa wako na akili zaidi hata kuliko serikali hiyo mamlakani saizi. Kwa sababu nikikumbuka ya kwamba wakati ya former president alikuwa kwa uongozi, alijaribu kutuambia kama Wakenya na akajaribu kuambia president aliyo mamlakani saizi, akamwambia ukijaribu kuangalia saizi vijana wamesoma zaidi. Na ukweli vijana wamesoma zaidi. Ndio sababu unaona vijana saa hii ukijaribu kuangalia hata kwa mitandao wanaandamana kwa mitandao kwa sababu mwenzetu huyo kijana aliuawa. Ndio sababu unaona wa vijana wanakuanga ni mauchungu wanakuanga nayo. Si ati ni kupenda, ni mauchungu. Kwa sababu ni nini? Vijana wanakuwa na mauchungu kuandamana kwa mitandao ama kuandika kwa mitandao. Kusema ukweli, ukiona Mwangi alienda Tanzania, alienda kutetea ule mwenye alikuwa amekamatwa huko. Wakati alikuwa ameenda huko, kusema ukweli, tuseme ukweli, ule jamaa alikamatwa na kisa alikuja akiwa ameumia. Sasa vijana lazima wakuwe na uchungu, wakuwe na uchungu sana. Wanabunge oye! Vijana ni uchungu wanakuanga nao, na vijana wamesoma katika nchi yetu ya Kenya. Ndio sababu vijana hawana kazi. Sasa vile hawana kazi, ndio sababu wanaingia kwa mtandao kuandika vile wanataka kusema. Lakini hiyo kusema ni kuambia president, ili president aone kitu anaweza fanya kati ya hawa vijana. Ndio sababu uliona wakati moja, uliona wakati wa Gen Z walikuwa wanaandamana. Walikuwa wanaandamana kwa sababu hawa vijana, ukiona mauchungu yao vijana, kusema ukweli, Wakenya wenzangu, ni mauchungu, hawana kazi. Ndio sababu wanaingia kwa mtandao wakifanya mambo kama hayo ya kuandika. Lakini kutusiana wenye wanatusiana, mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, mtu akiwa ametusiana kuna sheria. Kuna sheria anafaa kukamatwa na apelekwa mahakamani, na kama kuna kuhukumiwa ahukumiwe, lakini sio kupelekwa na kuenda kuuliwa.
Labda swali lilo hilo nimuulize huyu bingwa, najua amekuwa hapa lakini naona anawashawashwa kuchangia swala hili. Wanabunge hoye! Hoye! Hivi unadhani kwamba sisi vile vile kama vijana wa kizazi cha Gen Z na vijana wengine tumepotoka kidogo, tumetoka katika barabara kidogo kimaadili? Kwa sababu wakati huu tunaona hata baadhi ya wakumbuka wakati mbunge Ong'ondo Were aliweza kufariki, kulikuwa mpaka na baadhi ya wanaosherehekea wanasema kwamba yule ameondoka, sisi tumekuwa tukidharauliwa na serikali, wacha kwende apotelee mbali. Unadhani kwamba kumekuwa na swala vile vile la utovu wa nidhamu miongoni mwa baadhi ya hawa vijana? Labda unaweza ukasemaje kuhusu ile kwa ufupi? Lakini
Mimi kitu naweza sema ni kama John 45, mimi nasema hivi, kama jambo la Ong'ondo Were ilipata kama one of the MP alisema kwa parliament kwamba watu huwa wanakufa, then we sympathize and we move on. Sasa ukiambia vijana namna hivyo kwamba watu huwa wanakufa, we sympathize and we move on, kuna kitu umeshaweka watu kwa akili kwamba pia nyinyi mkikufa sisi pia tufurahie na tuendelee mbele. Manake sisi vijana tukiweka watu kwa majeneza, Si kwamba tumekuweka, tunakupatia information fulani kwamba wewe ile maadili zako na vitendo zako ni heri hata ukuwa umekufa. Manake a live government ni government ina instill some health, ina instill shelter, inaleta education kwa watu. Jambo lingine Kibaki alitusaidia sana. Kibaki he foresaw hii vitu ya vijana kama ita happen saa hii, akaleta kitu inaitwa free primary education. So unapata viongozi wale wako ndani ya serikali hawajasoma, nao vijana kuna vile wamesoma na kuna vile wanataka kuleta ubunifu ndani ya serikali. Ukumbuke kwamba vijana wengi wale wako saa hii au Gen Z wamesoma vitabu kama Mstahiki Meya, Mtemi na Saba Bora, Kifo Kisimani. Hizo vitabu zote zinaongolea uongozi mbaya na jinsi ya kuleta ule uongozi ulio mzuri. Sasa hawa vijana kwa kutumia masomo yao wanatumia ile satire, wanatumia zile maneno za kuficha information lakini kupitisha ujumbe fulani. Lakini jambo lenye serikali ime misunderstand kwa sababu imejiondoa kabisa katika uongozi wa vijana. Kwa example, angalia sasa, kilikuwa katika minajili ama kwa kufikiria kwa William Samoei Ruto kwamba Gen Z wa maandamana. Sasa mimi nikaendea Bwana Raila Odinga, mimi nishasuluhisha jambo la vijana. Kwa fikira za William Samoei Ruto, baada ya kona ile kasumba ya siku za Moi, kasumba ya Jomo Kenyatta kwamba nikishika huyu kiongozi wa Mombasa Joho, nishashika uongozi wa Pwani. Kwamba nikaenda Mount Kenya nikashika Gachagua, nimeshika Mount Kenya. Lakini si hivyo, vijana wanataka kujitawala. Wewe ukisoma ulikuwa unaambiwa kwamba viongozi, wananchi power, kwamba uongozi wetu, kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Mimi saa hii niko na 35 years, nikizaliwa nikiambiwa kwamba vijana ni uongozi wa kesho. Saa hii naelekea, saa hii niko na watoto almost 3. Ni mimi watoto wangu pia wanaanza kuambiwa vijana ni viongozi wa nini? Wale watu tunachagua pale kwa serikali. Angalia, none of them ako below 50. Only minister wa water ndiye ako below 50. Hao watu wote ni 60, 80, 70 and above. Sisi vijana tutakaa wapi? Angalia Speaker of the National Assembly Moses Wetangula, 40 years in power. Angalia Mudavadi, 35 years in power. Angalia William Samoei Ruto, 40 years. My friend, kuna watu wamekufa wakisikia tu Mudavadi. Kuna watu wamekufa wakisikia tu William Samoei Ruto. Mimi nikizaliwa, nilizaliwa 92. William Ruto kama anaanzisha YK92. Mbona asituachie sisi vijana wakati yeye alikuwa ameanza hiyo YK92? Mbona asiache pia sisi vijana tujitawale na tukuwe na uhuru wa kuongea?
Asante bingwa, sijui umemaanisha nini ukisema una watoto almost 3. Msikilizaji na vilevile mtazamaji, tupo Githurai 45 na hapa ni bunge la wananchi. Kumbuka bunge la maisha on the road. Tunakuja katika mtaa wako, tunakuja katika maeneo yako, na hawa wanabunge nimesikia mkisema bunge hoye. Sasa nataka niwafundishe kitu tofauti. Nikisema Radio Maisha mnasema tuko mbele pamoja. Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Bila shaka tuko mbele pamoja. Kabla tuhitimishe swala hilo, naona nina binti hapa na ni muhimu kabisa tuwe na usawazishaji wa jinsia zile. Nina mama hapa. Hivi unaweza ukazungumziaje? Ulimuona mzazi wa Ojwang akizungumza akitokwa na machozi. Sijui wewe kama mama uliweza kujihisi vipi wakati unaona mzazi akipitia uchungu kama huo, akipitia ugumu kama huo? Na nikilipanua swali hili, kuna wale vijana ambao waliweza kuangamia wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka jana, tukiwa tunaelekea kufikisha mwaka mmoja tangu maandamano yale kuweza kutokea hadi leo, familia zile nyingi kama sio zote, zote hazijapata haki kufikia leo. Wewe kama mzazi, wewe kama mama, unajihisi vipi kuhusiana na hali ya nchi tunaporejelea masuala hayo? Ukianza na jina lako.
Hakika kwa majina naitwa Purity, mimi ni mama mboga, mimi ni mama, mimi ni mzazi. Hakika ni jambo la kuhuzunisha sana, na hata kama wale wote ambao wameona news, hakika mjaona yule mama akitokelezea hata kusema mtoto wake, kwa maana najua penye yako huwezi pima uchungu wa mtoto ajuae ni mama. Mtatusamea tu kidogo wanaume, sisi wote ni wazazi, lakini mama huumia sana. Saizi huyo mama penye yako hatuwezi express uchungu wenye ana feel. Juu mimi kama mzazi sijui penye ningekuwa na siwezi taka, lakini government yetu kenye ningeomba sana kama mama, government yetu, watoto wetu Hakika mtuachie watoto, hapana. Hata mtoto anaweza ongea, lakini kuna manjia mingi ya kuadhibu mtoto, si kiwango hicho. Ile naye inaonekana wazi yule mtu alinyang'anywa uhai. Niliona news jana, alikuwa anasema alipitia huyo, alikuwa anasema amepitia machungu mingi sana, hata kunyongwa ilikuwa pale. Yule si kujigonga kichwa, angekuwa na brain hiyo inaitwa aje kwa wenye wamesoma hiyo kipande. Lakini ule Albert alipitia machungu mingi sana, na mzazi wake anapitia machungu mingi sana. Hata huyo mama namuombea Mungu ampe roho. Na kenye inauma sana, yule mtoto ni mtoto mmoja. Hakika ni uchungu, hata sina ya kusema.
Pale pale kwa uchungu, naomba nihitimishe pale swala lile na niangazie swala jingine tofauti. Rais William Ruto anatimiza siku 1000 tangu aweze kuingia mamlakani, na wakati wa kampeni aliweza kusema mama mboga, mama mboga hoye, boda boda hoye, vijana hoye. Labda tuzungumze nawe kidogo. Wewe naona umevalia magwanda kumaanisha kwamba unafanya shughuli za biashara, mama mboga. Unadhani wewe kama mama mboga kwa siku hizi 1000 umeweza kujihisi kuwa katikati ya serikali ya Rais William Ruto?
Mimi hizi siku siko ndani ya serikali. Yes, tulitumiwa kuingia kwa serikali. Na hakika tulimvotia. Unajua mama akisikia amepewa pahali anajisikia ako ndani. Lakini sasa hivi hatuko ndani ya serikali. Watu wa kwanza wenye walikuwa mheshimiwa wetu aliumiza wa kwanza ni mama mboga, mtu wa bodaboda na vijana. Niulize ni kwa nini? Swali moja, wakati aliongeza fuel, hizo mboga si ati tumezipanda hapa kwa soko, tunazitoa mashambani. Fuel ikipanda, kila kitu imepanda. Mtu wa bodaboda fuel ikipanda amezushwa chini. Unga ikipanda, mama mboga nani atanunua mboga ale ugali na hiyo mamboga yake. Sasa mimi hatuko ndani ya serikali kama wamama wa mama mboga. Hatuko.
Wewe unasemaje ampo na huyu hapa anatabasamu? Karibia hapa utueleze unajihisi kuwa ndani ya serikali ama unadhani mambo yako vipi? Karibia kidogo. Naomba usonge hapa kidogo tu utueleze unadhani kwamba upo ndani ya serikali kwa siku hizi 1000 ama hali imekuwa vipi? Rais William Ruto anasema housing, kwamba sasa hivi mnajengewa magorofa kwelikweli, lakini zaidi ya hilo kuna mambo mengi mazuri mazuri, kuna SHA eti inafanya kazi pamoja na mambo mengine mengi tu. Wewe unasemaje kuhusiana na siku hizi 1000 za kwanza za Rais William Ruto mamlakani?
Kwa majina naitwa Felista.
Mbona umechoka lakini Felista?
Nakuanga hivyo. Kwa majina naitwa Felista. Kwangu kivyangu mimi naweza sema si yuko ndani ya serikali. Juu nimeumia. Kwanza mimi ni mama mboga. Saa hii nimeamka kuja nirauke nitafute hizo mboga. Na kutembea nimetembea kwa mguu juu transport iko juu. Na kenye kinanisikitika sana ni venye atudanganya kuna venye tunaweza saidika tangu hiyo uangie kwa hiyo uongozi sijasaidika mahali. Mimi binafsi mimi sijasaidika mahali. Kwa hivyo mimi naweza ambia rais atafute njia yenye anaweza tusaidia kulingana na venye alikuwa ametuahidi.
Wajua katika mazingira hayo ukimwona bingwa amevaa tai, yule lazima atatueleza kidogo. Naomba karibia hapa utueleze hali namna gani siku 1000 za kwanza ndani ya bila shaka serikali ya Kenya Kwanza. Wanabunge hoye! Radio Maisha.
Oi.
Radio Maisha.
Tuko mbele pamoja.
Asante. Naomba bingwa atakaribia hapa atueleze kidogo yeye anasemaje. Labda ukianza na jina lako na utueleze hivi siku 1000 za kwanza za Rais William Ruto unaweza ukazizungumziaje? Nitakushikia kipaza sauti.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Patrick Mule aka Bulldozer. Na katika mustakabali wangu mwenyewe kama kijana ambaye ni mwana millennial katika hii nchi letu tukufu la Kenya, mimi niko na uchungu sana kwa sababu hii serikali, sema ile ukweli, imeshindwa kufanyia mwananchi wa kawaida kazi. Kitu ya kwanza nataka kusimama na majenzi na millennials wenzangu. First of all, to condemn ile mauaji ya yule kijana anaitwa Albert Ojwang. Ni kitendo kibaya sana, na kama serikali imeshindwa kulinda wananchi wa Kenya, naomba wang'atuke katika hizo viti zao. Sasa nitaka kuingia kwenye mada wana Radio Maisha. Ukiangalia hapa hivi, hapa Githurai sasa tuko hapa sasa hivi, kuna shida nyingi sana hapa, barabara ni mbaya. Ukiangalia hata ukienda pande ya Zimmerman kuna barabara kutoka base kuconnect pale Car Wash bado ni baya, na hao viongozi tumechagua wanakula tu pesa za mwananchi, hakuna kitu kingine wanafanya. Tukianzia na wabunge Wamesorotea katika kazi zao tuliowachagua, hakuna kitu wanafanya. Na William Samoei Ruto kama rais wa Kenya sasa hivi ameshindwa kufanya kazi bila shaka. Yeah, ameshindwa kufanya kazi. Maanake ukiangalia serikali tangu ichukua hatamu ya uongozi, mabarabara hata hawezi sema ni kilomita ngapi wameunda tangu hii serikali ikue. Tumesoma budget ya kwanza, hatujui walifanya nini nayo. Hatuoni kitu kwa ground. Sisi kama raia wa kawaida, wananchi wa Kenya, hatuoni lolote kutoka kwa serikali. Actually ni sisi kwa sisi wananchi. Ama bunga wewe? Wanabunge wewe? Yeah, sisi ni sisi kwa sisi kama wananchi. Hata sisi ndo tunajiokoa, hatuna security, hatuna mabarabara, hatuna mahospitali. Ukiangalia SHA saa hizi, SHA ni kipindire. Sasa utapata pale kuna wale mababeru wala wanakula pesa zetu za wananchi. Na hawa mababeru zetu hawa koloni hawa weusi hawa wanaitwa kina William Samoei Ruto, kina Farouk na kina Oscar Sudi. Na some others, even to mention a few. Yeah, those people are just looting our money. Hakuna story, hatusifichani hapa, tuongee wazi siku hizi. Na si hatuogopa mtu sisi. Maana ile ni ile ushuru yetu nakwambia wana Radio Maisha, tunalipa na tunalipa na uchungu sana. Ukiangalia hawa mama unaona hapa, wa masoko wako hapa. Hawa mama wanaamka saa 9 usiku hawa kuja kuchambua boka hapa. Hapa kwa soko. Ndipo waende wauze waweze kutafutia watoto chakula, walipe school fee. Angalia sasa. Na alafu ile ushuru tukishalipa, Uhuru na Oscar Sudi pale Farouk, kasiani kwenda kusplash our money there kwa wananchi, wakisema ati ni empowerment. What kind of empowerment? Mimi sijaona serikali inafanyia wananchi kazi kwa njia ya harambee. Maendeleo ifanye kwa harambee, weke pesa kwenye bajeti ikuje kwa maendeleo. Lakini kwenda kufanya harambee ati Thika sijui Kambani sijui, alafu kitu inanishangaza sana. Ati kila kiongozi anapewa 150,000. Ukiangalia wote wakienda kwa harambee, kama umekuwa very keen observant, wanatoa kila mtu 150,000. Kumaanisha ni pesa wanaenda unatoa kwa treasury, alafu wanagawana gawana, ndio hawa wabunge waende chini waweze kujipigia upato na hiyo empowerment. Wanatoa kama kind of a ride for their own political mileage. Wanaenda kule wanajipigia debe nayo. Kwa nini mbunge anafanya hiyo kazi? Hiyo ni kazi ya Women Rep, Affirmative Action Fund. Si ni kweli? Hiyo ni kazi ya Women Rep, si kazi ya mbunge kwenda kwa ground kufanya empowerment. Asanteni sana. Mimi ndio Bulldozer, nashukuru sana kijana wa bunge la Githurai 45. Asante sana.
Niendelee kuzungumza nao, wananiarifu mawili matatu kuhusiana na bajeti, makadirio ya bajeti ambayo yanatarajiwa kuwasilishwa bungeni hapo kesho na waziri wa fedha John Mbadi, na tunazungumzia makadirio ya zaidi ya shilingi trilioni 4.2, kiwango cha juu zaidi katika historia ya taifa hili la Kenya. Bingwa, labda utatueleza jina lako. Wanabunge hoye, bado mpo eh? Radio Maisha, tuko mbele pamoja, sio? Tueleze jina lako na utueleze unatarajia nini wakati makadirio ya bajeti yanatarajiwa kuweza kusomwa hapo kesho katika bunge.
Mi naitwa Malaki. Kwa maoni yangu, kwanza wacha niwache hiyo mambo ya bunge kando, nini kando, hiyo budget kando kwanza. I want to condemn the wale ambayo waliua Ojwang. Walifanya kitu kibaya sana. Kwanza mimi nataka niseme hii mambo iende direct to Eliud Lagat. Ni wakati wake ajiuzulu, atoke kwa hiyo ofisi ili uchunguzi ifanyike. Sababu hakuna haja anaweza kaa hapo kwa ofisi na isemekane ati uchunguzi bado hakuna uchunguzi inaendelea hapo. Sababu mimi siogopi, sababu ni kama mtu akiongea ukweli usiku utakujiwa na utauawa. Hiyo mambo haina shida, hata ukikuja kuniua haina shida, lakini mimi nasema ukweli. Jiuzulu utoke kwa ofisi ili uchunguzi ifanyike. Sababu hatuwezi kaa kwa Kenya ambayo mtu akiongea ukweli anauawa. Mtu akipatikana amefanya makosa kwa mtandao anauawa. Ile kitu lazima wajue, sana sana rais ajue. Wakenya Gen Z wamesoma zaidi, wamesoma zaidi na wanaelewa mtandao zaidi hata kumuliko mali yako saa hii. Sasa ile kitu naweza sema saa hii mahali tuko hapa, wananchi oye, ile kitu naweza sema saa hii, tusiogope rais, tuseme ukweli, ukweli ambaye hata Mungu anajua tunaongea ukweli. Hakuna haja tuseme ati sijui mambo sijui imeenda hivi hivi. Eliud Lagat lazima ajiuzulu. Kama hawezi jiuzulu, tutamkujia hapo kwa ofisi na tutamuondoa kama sisi kama Gen Z.
Asante.
Wananchi oye.
Usisahau mtazamaji na vile vile msikilizaji, ni maoni ya wananchi wa Bunge la Maisha ama Bunge la Mwananchi katika Bunge la Maisha on the road hapa Githurai 45, na ni msimamo wa Wakenya ambao bila shaka sauti yao ni muhimu na inalindwa na katiba ya mwaka 2010, japo sio msimamo wa Radio Maisha. Nataka tuzungumzie bajeti kwa sababu muda wangu unakimbia kweli kweli. Matarajio yako ni gani wakati makadirio ya bajeti yanatarajiwa kuweza kusomwa hapo kesho bungeni? Ukianza na jina lako.
Naam, kwa majina yangu nafahamika kama Njogu Maina.
Jambo ambalo linalotuhusu la bajeti na ambalo limetiwa katika linatarajiwa kusomwa hapo kesho ni ya kwamba serikali imetia 4.2 billion ambazo ya kwamba trillion ambazo zinaonekana ya kwamba Wakenya wanaendelea kufinyika. Hatujakaa kulingana na vitu ambazo sisi tunapata. Vijana wanaendelea kuambililiwa ya kwamba kuko na kazi ambazo watakavyopewa na serikali ila pesa hakuna. Pia tunaona kiwango cha masomo bado kimeendelea kudidimia na serikali inasema kwamba imetia pesa ambazo zinafaa kuwa zinaendelea kuongezeka. Mimi jambo ambalo ningeambia serikali ni ya kwamba tujaribu kukaa na pesa ambazo sisi tunazichukua zikiwa kodi na zionekane jinsi ambavyo zinazofanya kazi, si kwenda kuchukua pesa kutoka nchi jirani na nchi zingine, ila hizi pesa hatuoni kazi ambayo zinaendelea kufanya. Wakenya wanaendelea kugandamika kila uchao. Wakenya wanaendelea kupata hasara. Tunaambiwa kwamba tutategewa, ila pesa ambazo zinatengwa hatuoni pahali ambazo zinaenda. Wakenya wanaendelea kubeba mzigo wa pesa ambazo huchukuliwa nchi za kigeni, ila sisi hapa tunateseka kila uchao. Ningeambia serikali ya kwamba kama lazima ichukue pesa kutoka huko nchi za kigeni, basi lazima tuone kazi ambazo zinafanya. Watoto wanaendelea kuumia, pesa zinaendelea kujaa kwa mifuko ya watu binafsi. Sisi tunasema ya kwamba hiyo bajeti ambayo inayokadiriwa kusomwa katika bunge la kitaifa haifai, kwa sababu ni Wakenya wanaendelea kufinyika hapa nchini na wanaendelea kuendelea kuteseka. Asante sana.
Wakati tunaelekea kuhitimisha, nitaomba nimsikilize tena rais kuhusiana na katika makadirio haya ya bajeti ya shilingi trilioni 4.2. Zaidi ya hapo, inatarajiwa kwamba serikali itakopa 800 billion shillings ili kuweza kufadhili bajeti ile. Na ni swali ambalo najua Wakenya wengi tumekuwa tukijiuliza, are we living within our means kama taifa? Unadhani kwamba tumekuwa tukiishi kuendana na uwezo wetu wa kiraslimali na kimapato? Sijui wewe kama rais wa Bunge la Wananchi hapa Githurai unasemaje?
Wabunge oye! Wabunge oye! Kwanza kabisa tunasema kwamba we are living beyond our means. Rais Ruto, hiyo budget ambayo mnatuletea kesho, makadirio yake na jinsi mmeificha na kunyanyasa watu wasiweze kuiangalia vizuri, tumejua kwamba hiyo budget unaelewa kwamba haiko practical. Kwa sababu gani tunasema haiko practical? Umeweka 4.2 trillion na Wakenya wako na shida. It is common sense kwamba wakati unatengeneza makadirio au bajeti yako hata kwa nyumba, unaangalia your means. What do you have? What do you have? Tunaona kwamba katika hii budget makadirio tunapata kwamba watakopa karibu bilioni 800. Watakopa karibu bilioni 800 na most of that thing ikienda domestic borrowing. That's why money imepotea in circulation. Wanabunge oye! Watu wanaumia kwa sababu wakileta domestic borrowing. Tunajua kwamba Bwana Ruto, Rais, tunajua kwamba umekuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu kidogo Wakenya kidogo hawako sawa na wewe. Mambo ambayo unafanya ni people pleasing. We want you to be realistic. Angalia mambo yalivyo, kata wage bill, tengeneza vitu, ona masomo. Pesa ambayo imeenda kwa capitation, mmekata pesa ngapi? Juzi tumekuwa hatuna masomo, hatuna pesa za examination, mumeweka 5 billion, 5 billion kwa masomo, hatujui mmetoa kwa nini. Si tunasema kama wanabunge wa Githurai kwamba serikali imejaribu kuficha hayo makadirio, Wakenya hawajaona. Wakenya wanangoja kesho isomwe, alafu hatua zitakazofuata kutokana na Wakenya zitatokea kesho. Nikimalizia kidogo kusummarize mambo ambayo tumeongelea masuala ya leo, nikimalizia.
Kabla ya kuweza kusummarize, naambiwa kwamba tuna dakika kama 3-4 zaidi. Tumekuwa na gumzo kubwa kuhusiana na deni la taifa, na kama taifa kumekuwepo na mjadala wa je, ni wakati tuweze kutathmini upya deni letu la taifa, kwamba tuweze kupiga hesabu upya kuhusiana na deni la taifa. Tunaambiwa ni zaidi ya shilingi trilioni 11 iwapo my memory is serving me right. Hivi unadhani kwamba Tuna tatizo ikija kwa deni la taifa na kwamba sehemu kubwa ya fedha zile hazijatumika inavyofaa, na hilo linatutia wasiwasi wakati tunaarifiwa kwamba 800 billion shillings more zitaweza kukopwa katika mwaka wa kifedha ujao. Unadhani ni wakati tuweze kutafakari upya kuhusiana na deni letu la taifa?
Nadhani ni wakati wa kutafakari upya, kwa sababu Rais Ruto, na ningependa kusema kwamba Bwana Rais, watu wanapokupachika majina, nadhani hata wewe mwenyewe lazima ujiulize kwa nini watu wanakupatia majina. Kwa sababu Bwana Rais umekuwa muongo. Umekuwa muongo kwa sababu wewe umetuambia kwamba umekuwa ukilipa deni. Deni ulipata ikiwa 8.75 trillion. Kwani unalipa deni gani ambalo limesonga mpaka 11 point around 25 trillion? Tunasema kwamba sisi kama Wakenya tuna huzuni kwamba serikali hii yetu ya Kenya Kwanza haijafanya vilivyo. Deni linaendelea kuchukuliwa na rais na viongozi wake wanaendelea kutumia pesa vibaya, kwa sababu tunaona rais anaendelea kuajiri marafiki zake. Sasa the president ako na advisors zaidi ya 50. Tunaelewa kwamba serikali hii imepanuliwa ma PS kwa accommodate Baba Raila Amolo Odinga, wametumia pesa mingi sana. Sisi tunasema kwamba hatutaki rais uende kuchukua deni. Na rais, mimi kama president wa Githurai nakwambia, tafadhali wacha kuambia watu mambo ambayo hayafai, mambo ambayo ni uongo. Ulituambia kwamba hautaenda kukopa deni, sasa unatuambia unaenda kukopa deni. Sisi kama wananchi tunaumia. Radio Maisha, Radio Maisha, sisi tunaumia ili hali wewe na marafiki zako mnaendelea kuzunguka na hela.
Tuko mbele pamoja. Tuko mbele pamoja.
Hatujaona pale ambapo mmekosa mishahara. Watoto wenu hawaumii, watoto wenu hawatumisha. Sisi wa Kenya wa kawaida hatupati haki, na ili hali hilo deni ni letu. Rais Uhuru alipoondoka aliacha deni ukatuletea sisi. Wakati wewe unaondoka deni unatuletea sisi. Sisi kama wana Githurai, nikiwa rais nasema kwamba sisi kwanza tumeachiliwa, tumedharauliwa na tumetengwa.
Anasema kwamba wametengwa, na nitamuuliza atatupatia muhtasari kwa dakika moja wakati tunahitimisha. Lakini kuna swali moja ambalo linaniwashawasha. Wengi wetu tunanyoshea kidole cha lawama serikali ya kitaifa, ili hali katiba ya mwaka 2010 iliweza kugatua baadhi ya hizi rasilimali. Hivi serikali ya kaunti ya hapa iko wapi? Na mnaweza mkasemaje kuhusiana na utendakazi wa serikali ya kaunti? Naomba mkazi mmoja azungumzie hilo tu kwa dakika moja. Hivi serikali ya kaunti ya hapa iko wapi? Unaweza ukasema kwamba utendakazi wake ukoje? Kwa sababu mabilioni ya fedha kila mwaka yanatoka katika serikali ya kitaifa yakija katika serikali za kaunti. Unasemaje?
Mimi katika wazo langu na vile naona kwa maoni, ni kuwa serikali za ugatuzi hata pia ufisadi umekithiri pale. Ni ufisadi. Waje waambie Wakenya wenzangu, maendeleo haikuji bila nia njema. Na hawa viongozi hata nimeona juzi magavana wenyewe wanasema hawana fedha, wanasema serikali kuu imechelewesha pesa za kuja katika ugatuzi. Lakini sasa swali yangu na mimi nauliza magavana wote, magavana, pesa ikija katika serikali za kaunti, mnafanyia nini zile hela? Manake huku chini pesa ifiki chini, we don't see the money in circulation. Alafu wanabiashara wakienda kwa kuomba tenda, unasikia wamepewa tenda, wamefanya kazi, hawajalipwa pesa zao za zile tenda. Sasa nashindwa hao magavana wakati wanapigia rais kelele wakitaka pesa, hizo pesa wenyewe hawajibiki vile pesa wanazitumia. Na ndivyo niliona hata huyu chairman wa COG, wa chairman of the governors, analia sana kusema pesa ingatuliwa zaidi. Ni sawa katika katiba yetu la Kenya ilikubali serikali ya ugatuzi, serikali ya mtiririko, ni sawa. Lakini hizi pesa wakati magavana mnapewa, swali langu kuu kama mwananchi wa kawaida, mnafanya nini hizi pesa? Kwa sababu huku chini ukiangalia wanabiashara wanalia, kwa sababu hivi governor angekuwa anatumia zile fedha vizuri, ingekuwa inasambaa huku chini. Ule mama mboga angekuwa anapata pesa vizuri. Maana that's why we had to devolve the money through the county government kupitia kwa idara za afya, idara za elimu, kwa kila kitu katika county. Kwa hivyo mimi katika maoni yangu kama mwananchi, serikali za county sipunguza ufisadi. Magavana wanapea marafiki zao pia matendering, wanaenda wanaiba zile pesa, wanapora zote. Kwa sababu ni wakati mzuri idara ya EACC na idara ya kina DCI waanze kuchunguza sana hawa watu waitwa magavana hawa. Maana yake hao wanarudisha nchi nyuma. Kwa hivyo sometimes tunaweza kuwa tunalaumu serikali kuu, lakini hao magavana pia lazima waangaliwe sana, mulikwe sana kwa hali ya juu. Na naomba wananchi mchukue kura kwa wingi. Tukifika ile wakati wa uchaguzi, Tuangalie viongozi wenye maono. Asanteni sana.
Nilivyokuarifu mwanzoni ni kwamba eneo la Githurai lipo katika mpaka, kwa hivyo baadhi ya wakazi ni kutoka kaunti ya Nairobi, wengine ni kutoka kaunti ya Kiambu. Naomba nihitimishie pale, lakini Bwana Rais alikuwa ameomba dakika moja, labda neno lake la mwisho kabla ya kuondoka hapa Githurai 45 na kuweza kurejea kwako Manrio pamoja na Sugar Boy upande ule wa pili studioni. Kwa dakika moja, neno lako la mwisho ni gani wakati tunaazimia kuondoka?
Kwa dakika moja tunasema kwamba Bwana Rais na serikali iliyo kwanza ya kaunti, wana Githurai tumeachwa nyuma. Hatuna mashule, hatuna barabara, hatuna hospitali. Kitu ambacho tuko nacho ni police stations. Tunaomba Rais, wakati ulitupa hapa Githurai ulipitia juu kwa sababu tulikuwa na maswali. Hatuna chochote, na sisi kama wana Githurai tumeamua kujiongelea mambo yetu. Na tunasema Radio Maisha, Radio Maisha, karibuni sana.
Tuko mbele pamoja. Tuko mbele pamoja. Asante.
Wanasema tukaribie tena Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Wanabunge oye! Radio Maisha,
Tuko mbele pamoja.
Msikilizaji na mtazamaji, unajua siku hizi tunasema msikilizaji na mtazamaji kwa sababu tuna wakati tunakujia mubashara kupitia redio, vile vile tupo mubashara katika mitandao ya kijamii Facebook pamoja na mitandao mingine Radio Maisha. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimeweza kufaulisha bila shaka uandaaji na vile vile ushughulikiaji wa masuala haya, sijui kama Manrio na Sugar Boy mna jingine. Iwapo hamna jingine, kutoka kwangu Dalmas Sakali sina la ziada ila kusema shukran. Naomba nirudi upande wenu.